Watoto wa Mungu, wana wa Mungu, familia ya Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Bado ninaendelea kufundishana na wewe dirii ya haki kifuani, kwamba Mkristo yampasa kuwa na dirii ya haki kifuani. Lakini kipindi kilichopita niliongea kipengele haki ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tumepewa sisi waamini. Kwa muamini unahitaji kutambua haki ni zawadi tu tuliyopendelewa na Mungu kwa wale tu walioamini na kukiri Yesu ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yao. Haujanunua dukani, hainunuliwi dukani, na uweze ukaipata dukani, na uweze ukaipata kwa mtu yoyote. Haki inapatikana tu kwa Mungu na ametupa kama zawadi baada ya kukiri na kuamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yetu, tuliposamehewa dhambi zetu baada ya kutubu. Sasa leo kipengele kingine ninachoongeza kwako, muumini unahitaji kujivika huruma. Jivikeni huruma, tujivike huruma. Tunaposema huruma, tunamaanisha utu wema, maadili mema, uaminifu. Haiwezekani mtu yoyote ambaye ni mwenye haki alafu ndani yake asiwe na utu wema, ndani yake asiwe na huruma, ndani yake asiwe na amani kwenye maisha yake. Kwa hiyo muamini au Mkristo ambaye amepewa zawadi, amepewa haki kama zawadi, yampasa kuelewa na kutambua ndani yake, yampasa kujivika huruma kwenye maisha yake. Yaani awe na utu wema, awe mwaminifu kwenye maisha yake, awe mpole, awe mnyenyekevu kwenye maisha yake, asiwe mtu wa vurugu, asiwe mchonganishi, asiwe muongo, asiwe tapeli, asiwe mnafiki, bali awe na utu wa huruma kwenye maisha yake. Unapokuwa mtu wa huruma, unapokuwa mtu mwema, ndugu mpendwa, hali yako inaonekana jinsi unavyokuwa unatembea kwa unyenyekevu, unavyoongea kwa unyenyekevu na kuzungumza kwa unyenyekevu. Unapokuwa mpole, unapokuwa mvumilivu kwenye maisha yako ya Ukristo na kuwa mvumilivu kwenye maisha yako. Tunaposoma Wakolosai 3 mstari wa 12, neno la Mungu linasema hivi: basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu, wapendwao, jivikeni moyo wa rehema. Tujivike moyo wa rehema, moyo wenye huruma, moyo wenye unyenyekevu, moyo wenye kuonea wengine huruma na kuwasaidia na kuwajali na kuwathamini. Wanaotakiwa kuyafanya mambo haya ni waumini au Wakristo ambao wamehesabiwa haki na wakapata dirii ya haki kifuani mwao. Huruma inapokosekana kwenye kanisa, upole unapokosekana kwenye kanisa, unyenyekevu unapokosekana kwenye kanisa, maana yake hapo hakuna Mungu, wema hakuna. Lazima tufanyiane wema sisi kwa sisi, tupeane upole sisi kwa sisi, tuonyane kwa upole, tukaripiane kwa upole, tufundishane kwa upole, ili tuweze kuvaa dirii ya haki kifuani mwetu Na tuweze kuwa askari bora, askari wa muhimu. Tunaweza kupigana vita vya kiroho kwenye ulimwengu wa roho bila hofu, bila wasiwasi, bila mashaka. Shetani anavyotutafuta, anapotuangalia, anakuta upole umejaa tele, anakuta moyo wa rehema umejaa tele, anakuta utu mwema umejaa tele, anakuta moyo wa rehema umejaa tele. Ho, Bwana Yesu asifiwe. Lakini wema unapokosekana, utu wema unapokosekana, moyo wa rehema inapokosekana, uvumilivu unavyokosekana, upole unavyokosekana, unyenyekevu unapokuwa unakosekana, shetani anapata nafasi ya kutushambulia. Sasa ni wakati wako ndugu mpendwa, mtoto wa Mungu, naye nifuatilia. Je, ndani yako kuna upole, kuna unyenyekevu, kuna utu wema kwenye maisha yako? Mtumishi wa Mungu anatusii, yatupasa kuvaa huruma na utu wema kwenye maisha yetu, lakini pia na kuvaa imani na upendo kwenye maisha yetu kama dirii ya kifuani na tumaini la wokovu kama kofia ya chuma. Wewe umevaa nini? Ulichovaa kifuani mwako? Umevaa diri ya haki kifuani mwako, au umevaa vazi la uovu kifuani mwako? Umevaa vazi la uongo, la unafiki, la uchonganishi kwenye familia yako, kwenye mtaa unakoishi, kwenye jamii unakoishi, kwenye wilaya unakoishi, kwenye taifa unakoishi. Umevaa vazi la udanganyifu, vazi la uongo, vazi la kuchonganisha kila siku, iwe ni ndani ya kanisa, nje ya kanisa. Ndugu wapendwa, yatupasa kuvaa dirii ya haki kifuani mwetu. Tuzungumze maneno yanayomuinua Mungu, yanayomheshimisha Mungu kwenye maisha yetu. Unaposoma kitabu cha Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 8 unaweza ukapata neno hilo. Mungu akutumie sana mtoto wa Mungu. Mungu akufunike, Mungu akupiganie, Mungu akutetee, Mungu akuoshe, Mungu akusafishe, Mungu akutakase, Mungu akuinue, Mungu akufungulie milango ya baraka na nehema, ili uweze kuvaa dirii ya haki kifuani mwako, uweze kuwa askari mzuri unayeweza kupigana vita vya kiroho ambavyo havionekani katika hali ya kimwili, vinaonekana kwenye ulimwengu wa roho. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.